It's a privilege kwa kwenye uwepo wa Bwana kila wakati, and I believe you are doing good. Nimepata comment mbili tatu za ibada zetu, explain a lot about fear, kwamba fear shetani anaweza akaitumia kukuattack au kukudestroy kabisa. Wakristo wengi hawafahamu devil ana tabia ya kufanya upanic then afanye kile anachotamani kufanya. Kuna wakati ambapo unapaswa kufahamu kwamba usikubali kuingia kwenye panic mode. Ndio maana unatakiwa kulijaza neno la Mungu ndani yako katika hekima yote, ili kinachoshout kwenye utu wako ndani kisiwe mama yangu, baba yangu, au Yesu ambaye you don't feel even ukimsema. When you feed the information za Mungu, neno lake la kutosha likawa linaishi ndani yako. Kwa hiyo hofu ikija, you know how namna ya kuipunch, kwa sababu devil anakupeleka kwenye panic mode ili akuattack. Asipokupeleka kwenye panic mode aweze kukuattack. Devil akigundua umestand still, no matter how much you are suffering kwenye eneo fulani, hawezi kukuattack. I assure you, I know devil lazima akupeleke kwenye attack, akupeleke kwenye panic, upanic vya kutosha kabisa, then akufanye overthink a lot, then apitishe mambo yake, then akulaze siku nzima usile, then yeye ana enjoy. Wakati wa uli chakula wenyewe wanakunywa juice, wanafurahia uumbaji na uwezo wa Mungu aliowapa. Wakristo ndio watu pekee hawafurahii uwezo wa Mungu aliotupa. But devil anafurahia. Sometimes anatuona ametutandika kweli kweli huku duniani. Tunalia, yeye ameenjoy, anaweka wakalele wajinga pale. Mimi niliyekataliwa na kulaaniwa ninawafanya wanasuffer. They are suffering. Nimeweza kuwafanya wakawa scared. They'll be fooled. Biblia inasema usipate kuzitambua fikra za shetani. So I'm so happy to be here. Nataka nifundishe mambo kadha wa kadha. Maybe have like Roho Mtakatifu ameniambia ni I have to speak all. Kwa hiyo leo nitazungumza njia zote shetani anazotumia kuingia. Sio zote kwa leo, pata nafasi tutaendelea tena. Kwa hiyo kuna vitu nimevipunguza punguza, nimeweka vile at least vya muhimu. And then vingine nitavichomekea ndani yake huko. Kitu cha kwanza kabisa ambacho shetani anakitumia kudestroy maisha ya watu ni neno kunia makuu au kufikiria nje ya uwezo wako au nje ya imani yako. Watu wengi sana wana tabia ya kunia makuu. Sometimes unania kiasi kwamba you put yourself kwenye pressure au kwenye mazingira ambayo unafahamu umeshania makuu kiasi kwamba namna ya kutimiza ulichokinia hakipo. Kwa mfano, unaweza kusema mimi nitanunua gari la kanisa, wakati unafahamu uwezo wa kununua bajaji hauna, bado hujafikia level hiyo. Sasa shetani atakosaje namna ya kuingia kwenye ile eneo? Haijalishi how much una imani kiasi gani, kwa sababu kuamini kwamba unaweza kufanya kila kitu is very wrong. Kwanza unapaswa kuamini unaweza kufanya kila kitu sawa sawa na imani ulionayo, but nje ya imani ulionayo huwezi ukasema kitu then ukaenda kuamini. It is very wrong. Inapaswa uamini before hujasema, kwa sababu watu wengi sana anasema kitu alafu baadaye anaenda kutafuta imani ya kumsaidia kuback up, anatafuta na maombi ya kuback up alichokisema. Sasa ulishasema, kumbuka, ukishasema, ukitafutwa na watu wa kanisa lako au sehemu yote au congregation yote au kwenye anything, ukianza kulalamika na ulisema, maana shetani huyo, hawa wanakutafuta sio shetani, ni watu. But namna unavyowachukia watu ambao wanakutafuta ambao umenia ulichokisema, ndio namna shetani ataingia kukuataki na kuanza kuwachukia watu ambao hawahusiki na shida zako, kwa sababu you are the one you create that. Haukutumwa na mtu yoyote. Mfunguo wa Warumi 12 mstari wa 3 unasema hivi: kwa maana kwa neema mliopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia. Angalia sentence. Kwa hiyo kuna namna wakati unania, kuna namna ulipaswa kunia but uka over, kwa sababu maybe ulitaka watu wakushabikie, maybe ulitaka kushangiliwa. Angalia anasema awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomwagia kila mtu kiasi cha imani. Angalia sentence anasema unie kwa kiasi. Yani anachomaanisha ni kwamba unie according to your faith. Kwa anaposema kwamba do not think of yourself more highly than you should, instead be modest in your thinking. Be modest in your thinking and judge yourself according to the amount of faith that God has given you. Hajasema kiwango cha uchumi, hajasema how much you have, hajasema how much you own. Kwa sababu unaweza ukawa na hela nyingi but hauna kiwango cha imani cha kunia unachokinia. Nimesema tu, nimetumia neno giving kwa sababu ni moja ya changamoto kubwa kwenye kanisa. Nadhani mnaelewa. Kwa sababu watu wengi sana kwenye kanisa wana tabia ya kunia au kufikiria zaidi ya wanavyopaswa kufikiria.
Na saa nyingine wanasema wanavyopaswa, vile ambavyo vinawapasa kusema hawasemi, wanafanya vile ambavyo vikawapasa kusema, alafu wanajikuta wameshajiingiza kwenye matatizo ambayo hawawezi kuyasolve, kwa sababu unaponia au kutamka kitu ambacho kimezidi imani yako. Kumbuka kila mtu atakutazama tofauti na jinsi ulivyo, kwa sababu mitazamo ya watu itabadilika juu yako. Let's say udanganye, kuna watu wenye kanisa huwa wanadanganyaga, anasema Mungu amenipa bilioni, mimi ni bilionea, na anafahamu sio bilionea. Let's say nani alikutuma useme ni bilionea? Sasa mahitaji yakianza kuja mbalimbali, kwa sababu unapo declare kitu, inaweza kweli you have billions, but billions ulizonazo hauna mpango wa kusambaza au wa kutapanya. Maanake una sababu ya kudeclare. Kwa mfano, even kuomba maombi, mnaomba mpati kwa sababu mnaomba mvitumie kwa mambo yenu, maana mna nia makuu kwenye maombi. Kuna certain understanding lazima uwe nayo ya kuona vitu, kwa sababu lazima ufahamu, lazima ujijudge according to amount with the faith you have. Usifikirie kwamba unaweza ukapata kila kitu na ukasurvive, kwa sababu Mungu, Yesu anatamani uendelee kuishi ndani yake, anatamani kuishi ndani yake, na Yesu anatamani uendelee kufanya mapenzi yake. Sasa kumbuka, imani yako ikiwa ni ndogo kuliko unavyonia, shetani atatumia njia hiyo hiyo kukudanganya au kusababisha ambition ambazo haujawahi hata kufikiria kuwa nazo. Kwa mfano, uko tayari kuiba pesa kazini kwa sababu umeahidi kazini kwako, umeahidi ofisini kwako, kwenye kanisa unatoa mchango wa milioni 20. Sasa shetani ataingia wapi? Lazima ataingia kwenye kitu ambacho lazima utimilize, kwa sababu umenia mbele za watu, umejitangaza zaidi ya namna unavyofikiria. Sio kwamba hauna, inawezekana unacho but hauna uwezo wa kutoa, kwa sababu kuna watu wanavyo but hawawezi kutoa walivyosema, lakini wanavyo. Hujawahi kufikia, hujawahi kuwa na hiyo situation. You have them something to give, let's say kwenye giving, but huwezi kutoa kwa sababu akili inakwambia, inarudi inakwambia sasa kuna jambo hili, kuna jambo hili. Imani yako inaanza kupata shida. Kuna ada za toa Januari, sio kuna hichi, umeahidi milioni 10. Mwenye imani haitamzuia situation, kwa sababu amount imani inasema I can do that. Imani ikiwa ndogo, kumbuka uliahidi kwa sababu ya una lengo zuri. Kuwa na lengo zuri haimaanishi useme kila unachotaka una lengo zuri. Haimaanishi hata kwenye maombi. Sikia, ndio maana kuna watu wanatokana na matango pori kwenye maombi, kwa sababu imagine anamuomba Mungu, bala haombe Mungu asimame tu kwenye maisha ya kiroho ambaye anaanguka kila siku. Anaanza kuomba mambo ya vitu ambavyo jets, anaomba mtaji wa bilioni 1 account, anaomba Mungu ampe mtaji wa milioni 1 dola, akati anafahamu imani yake iliyo hawezi kuona milioni 20. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho shetani ataanza kukupa vision na anaanza kukumislead. Unajua kupotea njia, hata ongeza speed tayari unaendelea kuharibu, kwa sababu kuna watu wameshakosea njia na speed hawajawahi kuacha, ndio wameongeza na speed kwa walipokosea. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho, maana yake lazima ujifunze ili usiingie kwenye competition, ili usiingie kwenye kuwa na ambition ambazo ni za kishetani, kwa sababu unaweza ukawa na ambitions za kutaka kufanya mambo makubwa kwenye eneo fulani, but hakuna mtu amekwambia kwamba you are not alone. Kuna watu pia Mungu anawainua kwenye ile eneo, kwa sababu you are not alone kiasi kwamba you can own everything, kwa sababu utajiingiza kwenye kwaro na watu kwa sababu tu ya kunia vitu vikubwa na kuamini kwamba unaweza kufanya kila kitu. Tatizo kubwa la Wakristo wengi hawafanyi vitu kadiri ya imani walionayo. Sikiliza, unaweza ukawa una uwezo mkubwa, kinachokusumbua sio uwezo ulionao. Kwa anasema msinie makuu kupita iwapasavyo kunia. Kwa Roho Mtakatifu anataka ufahamu na neno lake kwamba kila mtu ana namna ambavyo anapaswa kufanya au anapaswa kufikiria. Kila mtu ana namna ya kuestimate and think of himself more than high than he ought or not have. Maanake unafahamu kuna watu wana tabia kuwaza vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao. Sasa unajua hizo ni wishing. Wishing na faith are different. Ndio maana sisi hatu wish, we believe. Wishing na believe are different. To wish kufanya kitu na kuamini kufanya kitu ni vitu tofauti. Kwa Mungu hatuishi kwa wishing. Kwa Mungu tunaishi kwa imani. Ni vitu vingapi, let's say umepanga kuomba maombi ya masaa 6. Unafahamu imani yako na uwezo wako ni 2 hours. Hujai kuvuka hapo. Masaa 4 umeongeza ya nini? Why don't you add 30 minutes? Yani even sema 2 hours and 30 minutes. Kwani usianzie hapo? Kwa sababu in 6 hours devil will come with vitu vyake kwenye mawazo yako. Na utaendelea kunena kwa lugha, but anapitisha a lot of things. Sisemi usiombe masaa 6 au 8. Nazungumza according to uwezo wako. Usijiwazie zaidi ya vile ulivyo. My point ni kwamba sijazungumza kwamba usiwaze vitu vikubwa. Nazungumza kuwaza vitu vikubwa ni tofauti sana na kuishi vitu vikubwa. Kwa sababu kuwaza, kuamini juu ya mipango ya baadaye na kuishi mipango ya baadaye ni tofauti. Kwa sababu kuna watu kwenye kanisa tayari wameshakuwa wakubwa wakati they are still young in spirit. Hata namna unavyotembea unaona mtu yeye ni mtu mkubwa. Hata kusalimia asalimia, anataka kusalimiwa tayari. Yeye ni prophet. Ndio maana siku hizi unashangaa hata kwenye vyombo vya habari kuna prophet anatoka mwanamke anasema mimi nimesema uchaguzi mtu yote atakayepinga. Come on.
You know those things, eh? It's a shame kwamba dunia hii leo hata kiongozi wa nchi anaweza akawashauri watumishi namna ya kuishi. Mimi nimejuzi nishika mtongozi wao anawaambia fanyeni kazi ili wale mnaoongoza wakiwa na hela muweze kuwakemea dhambi zao. Kwamba tunawakemea kwa sababu tuna hela. Kwa tukiwa na hela sasa na ninyi ndio tunaweza kuwakemea dhambi zenu. Sawa. Na watumishi wa Mungu wamekaa pale. Can you imagine? Do you know those things, right? Kwenye kanisa la Mungu ni kwa sababu watumishi wengi wamefeli ku understand kwamba tunaongozwa na ujinga. Kukemea mtu akikosea, for information, hakuna kiongozi wa Mungu aliyewahi kukemea mtu akiwa na hela. Na je kutokea? I don't have to have something to kukwambia you are wrong. I don't have to have something. I need to have God. I need to have my office I have. Sasa kama unakuta, sikiliza, mimi sijawahi kuona mtu mwenye pesa akani control mimi. Ndiye hatatokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hata nyinyi mnafahamu. But nini kinatokea kwa sababu watumishi wengi wameacha imani. Wanawaza, wanafikiria masuala ya finance na uchumi na masuala mengi wa kujinvolve namna ya kupata hela, kwa compete na mtumishi fulani na nani na nani na nani. Ndio maana unashangaa mtu anajiinua tu from nowhere. Mwingine anauza perfume, mwingine anaogelea kwenye dimbwi kanisani kwake. Nilishangaa mtumishi mmoja kwenye kanisa eti amelala anaogelea hivi, anaambia tu kuna kitu Mungu amempa sijui. Kingine, you wish to slap that person. Imagine yuko tu hapo Mwenge. Imagine it's very boring. Anaogelea eti amejifunika, Mungu ameniambia. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, Wakristo wengi wana nia, na sisi viongozi wenu, tatizo tunatamani vitu vikubwa sana wakati imani yetu haipo huko. Tunafika kwenye kanisa la Mungu tunatamani kuwa matajiri, wakati Mungu ametuita kuwa wanafunzi, kuwakamilisha watakatifu. Unawakamilishaje watakatifu wakati mawazo yako ni kuwa tajiri? You will kill them. You will kill them. And you will never care kwamba watu wana exist. Hakuna mtu atakufikiria. Sikiliza, ndio maana kanisani mtu anafikiria ukuaji wa kiroho, sijui unakuwa unatembea na Mungu, unaacha njia mbaya. Hakuna mtu anawaza mawazo. Kwa sababu kila mtu yani watu wamefika sehemu wamefanikiwa kukua kwenye ujinga kwa sababu wenyewe wanataka tu kufanikiwa kwenye mambo yale. Kwa hiyo yuko tayari kukuibia anachotaka kuibia. Who care? Nani anajali hata unaomba, haulizi hata unaombaga. Haya maswali uulizwi. Unaambiwa tu unafunga, bado unamtafuta Mungu, bado umeendelea kukua. Mbona unazeeka? Haya maswali uulizi. Are you happy? Nobody cares about you. What they care ni kwa sababu na wenyewe wanatamani kuwa na hela kama wewe. Sasa ili wana hela kama wewe, lazima wewe ushuke wenyewe wapande. That's why kwenye kanisa unashangaa mafundisho mengi, mtu anakaa kwenye madhabahu anaanza kuzungumzia hela alizonazo, ni mtumishi wa Mungu. Anazungumzia vitu anavyo own. Mimi na hela nyingi sana. Haya sio mafanikio kwa mtumishi wa Mungu. Mafanikio kwa mtumishi wa Mungu ni beyond that. Kwa sababu mtumishi wa Mungu anatakiwa kuwa mwisho kuonyesha what you have. Hide what you have. But glow kwenye glory Mungu alikupa, utukufu Mungu alikupa. Ndio kazi ya mtumishi wa Mungu unafanya, kwa sababu wewe ni mtumwa wa Kristo. Sasa katika ulimwengu wa roho haimaanishi kwamba hatupaswi kuwa na kila kitu. Tunapaswa kuishi kwenye kila kitu. But haimaanishi kuhubiri kila tulichonacho ndo kila kwamba Kristo ndo huyu. Hapana. Inamaanisha tunawafanya Wakristo na wenyewe waache kutafuta utakatifu kwenye kanisa la Mungu. Fikra zao ni hela. Ukiamka ni ambition za hela. Ukilala ni ambition za hela. Kwa sababu gani? Unafikiria tu kwa sababu ni kufikiria makuu, kuwaza vitu ambavyo havi make sense. Imani yako inayumba usiku na mchana kwa sababu shetani anakuingizia mambo mengi sana ya kwake, project, idea. Do you know kila idea ulionayo kuna shetani hapo. Devil naye ana namna yake kuingizia idea zake ili azidi kukupoteza kwenye ufalme wa mbinguni. Ila maisha ya shetani huwezi kumuona kwa sababu anaingia softly, nicely, loving guy. Hujagundua shetani akiwa na ambition za upendo, you'll be shocked. You will never feel devil because amegundua kwamba mna mawazo, ambition zenu ni moja tu. Wote mnatamani makuu, kitu kimoja. Wote mmewaza, kwa sababu nini kilichomshusha ni kuwaza makuu. Let me tell you, devil kilichomshusha ni kuamini anaweza kuwa Mungu. Akaanguka chini. Ndio maana nakusisitiza njia hiyo hiyo anaitumia kuwakamata watu wengi kwenye kanisa. Ndio maana ni muhimu sana kufahamu kuwa na kiasi katika kila kitu. Biblia inasema vizuri tu kabisa. Ile Proverbs 16:32, asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Anasema it's better to be patient than powerful. Tell your neighbor, patience than powerful. It is better to win a control over yourself than over the whole cities. Anasema who is slow to anger is better than mighty. Better than mighty. Who rules his own spirit than who takes a city. Kwa maana yake anaweza kujicontrol, mwenye self control ni bora kuliko anayetawala mji, na mwenye patience kuliko a powerful man. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho, kila kitu kwenye maisha yako lazima kikue kutoka na imani ulionayo. Haijalishi una mitazamo mikubwa kiasi gani. Imagine Yusufu, Mungu amemuonyesha mataifa 12 yakimwinamia, which is makabila 10 ya Israel. Huwezi ukaenda kwenye nyumba unasema sasa mimi nina ndoto hii jamani, niwekeni kwenye nafasi. Una compete kufanikiwa kwenye ndoto uliota. We don't compete kufanikiwa ndoto uliota. Una compete, una fight kuishi ndani ya Kristo. Maana yake kuendelea kufanikiwa ndani kumjua Yesu Kristo zaidi, Kuendelea kufahamu Yesu Kristo. Ndio maana kila ambacho umekiona kinaanza kuhappen. So kutamka, oh mimi this, mimi that. Nobody cares. Na maana imagine Yusufu ameshaonyeshwa kila kitu. Mungu ameshaonyesha future yako. Makabila 12 ya Israeli yanamuinamia. Uweze akaamka akaenda gerezani akawaambia, hamjui mimi ni nani. Maana huko ni kunia makuu. Maana do you know kinachofanya usafe? Ni kwa sababu watu wengi sana wana ugomvi kwenye kanisa kwa sababu ya kujiona bora kuliko watu wengine. Shetani anaweza akaingia kwenye mawazo yako ukiwa na nia makuu kila siku kuliko uwezo wa imani yako. Kwa sababu imani yako ni ndogo. Imani yako ni ndogo, haiwezi ku own even a bajaji. Nikisema yani ukiona ukifikiria kununua gari unakata tamaa. Nimezungumza tu vitu ambavyo ni material things. Nimefikiria naweza kuomba, kwa mfano kuomba. Unafahamu mara mwisho umeomba nilisema masaa mawili na umepambana kweli kweli. Alafu unasema leo ninaanzisha operation ya masaa 8. Mimi sikatai wala sikuvunji moyo mtoto wa Mungu. But listen to me very careful. Katika masaa 8 utatoka na pepo sometime. Katika masaa 8 unaweza kutoka na mawazo machafu. Kwa sababu kumbuka, mtu ambaye amefanikiwa kuomba masaa 8 kuendelea ni mtu ambaye amefeed information za Mungu ndani za kutosha. Language yake ni neno la Mungu. Na ndio maana unashangaa shetani hawezi kuingia kwa sababu gani? Kumbuka ukiomba na kila kitu kikiisha ndani yako, you become empty. Ukiwa empty tayari shetani anaanza kuja. Ndio maana mtu anakuambia mbona nikishafika masaa 3 kitu kinakata. Sio kinakata. Ndio kiwango cha imani yako kimeishia hapo. Kwa maana kesho ongeza 20 minutes. Usiongeze masaa 8. Huko ni kunia makuu. He will come. Na ata make sure anakuachia uombe masaa 8 na uwatangaze masaa 8, but hamna impartation. Hakuna mabadiliko. That's how devil ana operate. Kwa sababu anafahamu ndani ya masaa 2 anaanza kuingia. Unaanza kuwaza ujinga tu. 6 good hours. Unachofikiria nini? Ni upumbavu. Ukimaliza unajua nimeomba jamani. How do you feel inside? You feel like ulivyoanza kuomba. No changes. Huwezi ukaamka asubuhi kwa sababu jana umekimbia kilomita 1 ukasema leo kwa sababu leo ni kilomita 10. See, non stop. Where? If you think it's a joke when you do that. According to uwezo wako. Hebu 12:16. Warumi anasema hivi, mtazame sana nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msio watu wa kujivunia akili. Have the same concern for everyone. Do not be proud, but accept humble duties. Do not think of yourself as a wise. Do not think yourself as a wise. Anasema live in harmony with one another. Do not out. High-minded. Nilikuwa natafuta neno high-minded. Exclusive, but reality, adjust yourself to the people, things, and give yourself to humble task. Humble, mambo ya humble task. Vitu vidogo vidogo. Start somewhere. Grow from somewhere. Never overestimate yourself or be wise on your own concerns. Kwa sababu kuna watu unafahamu they are not humble. Kwani shilingi ngapi hiyo? Tafanye listen to me very careful. Devil ana namna ya kukuingia mtoto wa Bwana. Usipojifunza kufikiria sasa na imani yako, ndio pale una create kitu inaitwa competition. Competition kwenye kanisa inasababishwa na watu kuwaza vitu vya juu sana wakiwa na uwezo. Imagine mtu anaanzisha project ya milioni 10 alafu anaanza kufuata watu wanaomba mchango. You are the one who declare project milioni 10. Give 10 million. But once you declare I will do this, never come nyuma ya mtu unaanza kuomba mchango. Don't do that. Devil will come through someone. Alafu sasa kuumia na watu, oh, watu hawa, watu hawajitoi. Sikiliza, it is not you are the one you declared that. Kuna kanisa moja nilikuwa na sali zamani kidogo. Nilikuwa naendaga miaka 2016, 17. Kuna jamaa mmoja alikuwa ana declare big things. Alafu baadaye anasema unajua ni declare hapa lakini nimewafuata, Mungu ameniambia niwakusanye ninyi. Au kusema hivyo. Ulisema utatoa milioni 10. Sisi hatuhusiki na project yako. Deal with your problem. Hii inamaanisha sio kwamba ana milioni 10, anayo. But kwa nini atoe yeye mwenyewe? Imani yako ni ndogo. That's why unasema lazima uwe na watu wa kukusupport. Sikilizeni, kinachokuwa kwenye kanisa ni mambo ya support, support. Kwamba unaona kwamba kina fulani tu anakalia, wana polisi, wana AC. Kwa nini watoe hela? Kwa nini wanakula tu? Kwenye kanisa tunayo tabia. Nisikilize, watu wanayo tabia kwamba kwa nini mimi nifanye? Sasa hujatumwa ufanye na upaswi kudeclare. Kwa sababu shetani anakudestroy kwenye ile eneo. Kila saa utavuta mdomo kwenye kanisa, ukifikiri watu wana shida, kumbe wenye shida ni wewe. Kama imani yako haina nguvu ya kutamka unavyotamka au kuwaza unachokiwaza, be careful and be wise. Usijione una akili kuliko watu wengine, kwa sababu ni bora ukafanya vitu vidogo vidogo ukafagia ile eneo kuliko kuwaambia watu nitalipa watu wa usafi wa kufanya ile eneo. Don't do that, kwa sababu ukianza siku ya kwanza, siku ya pili huji au lipi watu. Ukianza kutafutwa unaanza kusema hawa watu wana vierere. Hawana vierere watu wa Mungu. Unaanza kukasirika, nini kimetokea kwenye ulimwengu wa roho? You are the one ulisababisha hilo jambo. Nisikilize watu wa Bwana.
Ni bora useme mimi nikipata nafasi nitakuwa nafanya hivi. Usiseme ili jambo. Wako watu wengi hapa wamesha declare vitu vya kwenu, but hamjawahi kuvifanya. Ilo swala la umeme niachie mimi. Hujawahi kutoa hata siku moja. Shame on you. Shida sio una hela kununua umeme. Nimeona hata katikati yenu hapa kuna watu mna declare vitu vikubwa sana. Mnasema hili swala ni task mimi nitaifanya. Alafu natafuta mimi nikukumbushe. Utasubiri sana. I will never do that. You know why? Sio kwamba una uwezo, una imani. Unasikia una uwezo mkubwa sana, but imani ya kuamini unachokifanya unafanya kwa ajili ya Mungu haipo, kwa sababu imani yako inasema unafanya kwa ajili ya watu. Nilikuwa nafikiria, nilikuwa nimepita somewhere today, nikaingia kwenye one of the washroom, nikafikiria wale watu wanafanya washroom stuff kwenye zile washroom za malls, hizi big centers. I am trying to think wale watu wana akili gani? Yaani unajua nimekaa leo nimetafakari sana. Unaosha washroom ya Mlimani City, kuna mtu anakuja anachafua, unamwezi kumwambia chochote, ukimwambia kwamba hey, fanya kazi yako. Nimefikiria sana leo, nikasema jamaa atakuwa na wazo gani kwenye maisha yake, anafikiria nini? Mimi na wewe tunafikiria nini? Yaani nimemwangalia. Unajua ukiwaona wanakuaga yaani tayari kisha kuona tu anataka kulia. Do something, anakuambia just give me. Hivyo Tanzania, nchi yote ukienda ukikuta jamaa wako hivyo, they ask for money. Uende popote duniani utawakuta. Lakini unafikiria vitu vingi sana. Wewe chuoni ukani sana, yani kwa hamna kitu unachoona vya public. Sipendi hata kuvisikia. I wish ni wewe unatembea na chochote kama rais wa nchi. But nini inatokea? Imagine yeye anaishi kule. Alafu kwenye kanisa na mbwembwe nyingi umekaa tu hapo. Hey, mimi sikiliza tu Mungu. Sisema wewe kama umeosha choo. Yote meant ni kwamba unapofikiria maisha yako na kujiona you are smart more than other people. Mwombe Mungu ni amekupa neema, mshukuru, lakini acha watu wengine waone, lakini acha kujisifia kile ulionayo. But Biblia inasema kwamba usiseme kwamba do not think of yourself as a wise. Always jione you have something to learn from someone or from something. Maana usijione wewe umeshavuka kila kitu. No, shetani atakutandika huko, atawaleta wajumbe wake ambao nao wanafanana na wewe. Na wengine wanakupinga. Kuna wengine hawakupingi. Tatizo ni kwa sababu gani? Kuna sehemu umekaa wanakuambia shuka. You're not supposed to be there. How many times una declare vitu but huvifanyi? Ni kwa sababu sio uwezo kufanya. Mimi nimekuja kurealize watu wengi wanaweza kufanya vitu wanavyo declare but hawana imani. Akienda akapiga mahesabu ya muda wake na muda hautoshi, anaachana nacho na wala haombi msamaha. Wala asemi jamani, kwa kweli nilitamka, nilikosea, lakini nimeangalia muda wangu, hichi kitu sikiwezi. Sasa tukikufuata unatuambia shetani, na tukikufuata tunakufuata kwa ukali, kwa sababu hatukutuma useme. Kazini kwako unafahamu, hata michango mtu hata mimi harusi yako nitakuchangia milioni 500,000, ukioa tu nitakuchangia. Be careful. Siku akija sio shetani, ni watu uliowaahidi. Na I had a vision ya mtu ambaye niliwahi kumsaidia, alafu kwenye maisha fulani Mungu akamvusha eneo fulani. Alafu unajua alipovuka akachukulia poa tu akadisappear. Sasa nimemsense katika ulimwengu anataka kunitafuta. Sasa wakati Roho Mtakatifu akanionyesha vision kwamba anajaribu, yuko chini kule, mvua inamnyeshea, anaambia nimuinue, maana yake aje kwenye shelter. So mvua nzuri. Sasa imagine, afu nataka kufanya, Roho Mtakatifu akaniambia stop, know your worth. Akaniambia kwa sauti, jua thamani yako. Nikasema but yeye anakupenda. Roho Mtakatifu akaniambia ni bora kumsaidia mtu ambaye hajakuja kwangu kuliko alikuja kwangu na leo nje Mungu akanichezea. Kwa sababu alipata everything kwa haraka. Do you know yuko kule chini? Unajaribu kumvuta. Baadaye nilipokuja kwenye reality nika realize kule anataka kunitafuta na amenitafuta kumbe. Na mimi nilikuwa sijaona. But Mungu ameniambia know your worth. So I know my worth. Nilikuwa sijui my worth mpaka Roho Mtakatifu ameniambia. Unajua mimi I've been playing so Mr. Nice. I'm too nice. But I'm too nice. People may take advantage and know I'm too nice. Sometimes I don't want to be rude. Mimi siwezi kuwa rude. I cannot be rude person. Siwezi. Lakini unafahamu katika ulimwengu wa roho nini kinatokea watu wa Mungu. Watu wengine hapa mmedeclare vitu vikubwa sana kwenye maisha yenu. Mmewaza mawazo mengi sana ambayo saa nyingine yanafanya mna overthink. Imagine una declare kitu kiwa nyumbani unaanza ku overthink. Shetani anakuingia anakuambia utakoma. Na anakuingiza na hofu. Kwani unadaiwa? Nenda akasema hivi, I'm sorry nilikosea. Jiwai mapema, sema hichi kitu nilisema but it's very. Kanisani acheni biashara kuahidi vitu mnapotea tu. Makanisa yote popote, kazini kwako umemwahidi mtu mchango wa harusi anakupigia unamblock. Don't do that. Hukutumwa unie makuwaze. Hasa kutokana na imani yako. Kama imani yako ni uwezo wako ni kutoa vilaki, wewe ahidi laki tu kwenye maisha yako. Mpaka Mungu akupe akili ya kuamini kwamba unaweza kutoa 200,000. Kama imani inasema inaweza, kama uwezo wako ni 50,000, ng'ang'ana na 50,000, koma hapo mpaka imani yako ikue. Usaidi milioni, huu una uwezo huo. Sio una uwezo kwa sababu una milioni. Saa nyingine unayo milioni. Na kuna unashangaa huna imani ya kutoa milioni. Saa nyingine usiahidi vitu ambavyo hauna, unatoa ahadi. Sasa naanza maombi rasmi. Don't do that. Amini kile Mungu hataki ambacho hauna ukatafuta, anataka ulicho nacho. Na anataka kama unamuomba Mungu akubariki kwanza, ndio uje uahidi. Haujai kuna michango kanisani, watu wana competition. Mimi milioni 10, mimi milioni. Sasa mpaka unapata stress na huyu jana ameniomba nauli hapa. Hii milioni 10 anatoa wapi? Ukimuuliza, ni kwa imani tu. People of God. Ukinia makuu inakuwa kutoka kwa ndani. Kwa sababu kumbuka kile unachokinia hata kwenye maombi, Ukishindwa kuomba masaa 8, shetani anakwambia you are a loser. Mwambie I'm not a loser. Maana anakwambia masaa 10 uliomba yako wapi? Umeshindwa, umeishia nusu saa. Anakusema wewe usiku kucha. Hujawahi kusema na shetani? Sema ukweli. Nani ambaye hajawahi kusema na shetani? Umeplani mambo yako yote hujatimiliza. Na mfungo rasmi wa siku 40, huu mfungo sita nitakuwa sinywi maji mchana. Imani yako inasemaje mtoto wa Mungu? Unafikiri kufunga ni kwa sababu kufunga ni kitendo cha imani. Maana unasikia kiu ya kunywa maji, but imani inakwambia nilisema sitakunywa maji. Ni it's a faith ambayo itakusaidia a child of God kuweza kuvuka na kumaliza mfungo wako. Oh, mimi nimesema sitafunga. Kunywa maji uone jamaa. Nilikwambia. I told you. Nasikia guilt ndani yangu. Oh, mtumishi, usinipigie simu. Don't do that. Una declare vitu, oh, namkesha wiki nzima na kesha. Wewe umewahi kukesha wapi? Siku mbili umewahi? Sikatai msijaribu. But wewe sema tu nitafanya kutoka na imani. Ikifika saa 5 nikizidiwa nitalala. Jifunze, train your mind to love God. Mungu hataki uahidi mavitu makubwa. Mungu anataka uishi ndani yake na ukue ndani yake. Ndio maana amekupa nafasi ya kutembea ndani yake. Hata chukua even a small task but zifanye perfect. Do you understand people? Chukua something, do something small small, but grow kwenye hicho kitu. Hata kujifanya you have everything sometimes. Wakati imani yako inakwambia. Do you know, I have people ambao Mungu amewaambia wafanye vitu kadha wa kadha, lakini wanaogopa wataishiwa. Na siku moja nilisema before mwaka huu nitawaambia wote. I will tell them. Alafu niwaambie na ni kweli wamefikiria ujinga. Kwa sababu Mungu wewe una declare una imani. Kumbuka unacho declare mbingu zinasikia. I can do all things through Christ. Mimi Mungu akiniambia chochote nafanya. Mwambie Mungu kwa ajili ya imani yangu. Chukua yote niachie Yesu. Sasa vikichukuliwa mbona be careful. Mwambie jirani yako be careful. Na hivi tunavyoahidi ahidi. Oh, chukua yote niachie Yesu. Sitarudi. Umeibiwa tu milioni 1 unakurudi nyuma unarudi. Sasa what is that? Katika ulimwengu wa roho nimeona Wakristo huwa hawana, hakuna, by the way, katika Mkristo hakunaga mtu mdogo wala humble. Wote ni wakuu. Ukuu unatakiwa ufeel ndani, so uonyeshe nje. You know, me, I met man of God, this small, small man of God, this. Ambao hata unamuona kabisa kwamba bado ana struggle kuanguka na kusimama. Yuko hapo. But you know, I'm an apostle. Umesema ni nani? Okay. Unabaki kwa wapi? The way anavyoongea, the way anavyoongea, the way anavyoongea, you understand kwamba kuna position amekaa ambayo sio ya kwake. Because I, as a man of God, I feel the position ya mtu. So kwa kuambia, if you don't have, you don't have. I will treat you the same way. Sasa na uchanga wako. That's why you will never find me popote dunia hii nikijionyesha kwamba I am too big. Tell me, you tafute mtu yote. You know why? Whether I'm big or small, ni for the glory of God, not for someone to see or to know. I am big in Christ. That's why ni I'm very simple. Ndio maana Mungu alinifundisha kuwa abnormal ndani but to act normal. Kuwa na understanding ya kutosha ndani but kuwa mjinga huku duniani. Mpaka mtu agundue akikaa akikusikia anasema, Bwana, mimi napenda sana kusikiliza watu. I love hear people wakijieleza ni level zao. I can listen, I can listen, listen. Oh my God. Afu inaongea tu 5 words, then tunaachana. Na namba ya simu unaomba. Na siku ukipigiwa simu na heshima inakuwepo. Unamuuliza, mimi sikuzungumza kumcompete. Mimi nimemsikiliza for 1 hour. Me I can listen people. Na maana unifahamu, mimi nakusikiliza 1 hour, 2 hours. Alafu mimi naongea 5 minutes. Kwa sababu lazima nijifanye kuwa mjinga. Hii dunia hupaswi kujibu kila kitu. Kuna watu usiwajibu kabisa. You know, kuna level, kuna siku nilienda, unajua mimi sinajua uongo. Unajua ananidanganya hapa. Sababu mimi ni a man, a powerful man. You power tunaifeel haielezewi. When a powerful, nimsikiza mwinjilisti mmoja alikuwa anafundisha mahali. Evangel, ndio mwinjilisti wa kwanza nimemfeel. Very humble man. Kulikuwa na competition ya wainjilisti, but yeye aliposimama tu, hey, this man, I feel the love of Christ. Maana mwinjilisti ndio mtu ana love kuliko watu wengine wote. Because yeye ana ile love ina attract watu. Mimi nitamani kuokoka tena. That man anapofundisha, alipokuwa anafundisha masuala ya wokovu, mimi nitamani nimwambie Mungu, can I kazi mara ya pili tena. You know, you feel the love of that man. Nitamtafuta, yuko mzee mmoja, nimekubali kumtafuta. Nitamtafuta, nimwambie you are a great man of God. The love you feel kwa yule mtu. Nami nikamwambia mtu mmoja katika watumishi wote, nimefeel upendo kwa huyo mzee hapa. Akashangaa, kwani zile mafunuo? Nikamwambia hapa hamna mafunuo yote, zile ni competition. This man. Na madaftari yake mengi yani. Lakini yani you feel the love of God. Maka ana daftari, ana iPad, ana yani maana yake ni mafundisho, unapigwa neno la kutosha watu wa Mungu. Kila kitu neno, kila kitu neno, kila kitu neno. But the only thing unachokifeel is the love.
Which means power. Ukitaka kuifeel power ya mtumishi wa Mungu na feel love first. Kwa sababu love, power ya Mungu ina operate through love. That's a very funny thing, unajua. Amen. Wafilipi, Mungu akusaidie kuelewa shetani ana nafasi kwenye maisha yako, lakini pia na usimpe nafasi. Wafilipi 2:3 inasema msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu. Do not do anything from selfish ambition or from a cheap desire to boost. Unaona, kwa kuboost ni cheap desire. Hapa sasa, hapa. Be humble towards one another, always considering others better than you. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine. Rudi mstari wa 3. Biblia inasema, inazungumza vizuri kabisa, inasemaje? Usifanye, usitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno. Do you know, niko kwenye eneo ambapo competition, people wanapenda kucompete kwenye kanisa, na ni moja wapo ya mlango wa shetani kukudestroy. Kwa sababu moja ya matatizo makubwa kununuliana kwenye kanisa ni position, nafasi. Imagine kuimba tu kwenye kanisa tu wanaweza kugombana. Mimi naimba kuliko fulani. Mimi nafanya hivi. Mimi I do this. Do not do anything from selfish ambition.